Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa mara ya kwanza Harmonize kaweza kucomment kwenye peji ya Kajala Masanja, na hii hapa hivi ni baada tu ya Harmonize kuwa ameunblockiwa na Kajala. Tunafahamu kipindi cha kwanza Kajala alikuwa amemblock Harmonize kutokana na hasira, kutokana na maneno pia ya watu kwamba bwana Harmonize tabia yake ni mbaya kwa sababu alitaka kula kuku na mayai yake. Sasa hivi bwana, kwa taarifa ambayo inaendelea mitandaoni ni kwamba Kajala tayari kashamsamehe Harmonize na Kajala tayari kasharudi kwa Harmonize, na sasa hivi Kajala kashamwa ni block Harmonize. Hiyo taarifa niisha kuletea toka zamani tu kwamba Kajala bwana kama ni block Harmonize, ndio maana sasa alikuwa anapata access ya Harmonize kulike kwenye peji ya Kajala. Sasa hivi bwana ameona asilike tu bali aweke comment yake, na hii comment bwana imepata replies nyingi sana, kila mmoja amezungumza lake baada tu ya Harmonize kuwa amekuja na kuandika hapa kwa Kajala Masanja, baada ya Kajala bwana kuwa ameposti picha yake moja safi, alafu nakuja na kusema kwamba I mind my own business, kwamba mimi niko busy na mambo yangu. Anasema kwamba talk to God Lord, na kuzungumza na Mungu wangu muda wote. So anasema mimi niko busy na mambo yangu, lakini vile vile nazungumza na Mungu wangu muda wote. Harmonize bwana, kitu ambacho amekuja kukicomment hapa baada ya kuposti hizo picha Kajala, Harmonize amekuja na kusema kwamba Tanzania number one actress, kwamba wewe ndo mwigizaji wa kike nambari 1 Tanzania. Anasema kwamba Harmonize wife, wewe ndo mke halali kabisa wa Harmonize, lakini vile vile ndo manager, kwamba na wewe ndo manager wa Harmonize. Kwa komenti hii inaonyesha kabisa kwamba kumbe tayari hawa watu wamesharudiana, na Kajala Masanja kutaka kuthibitisha hilo hajaweka hajaifuta comment, lakini vile vile hadi sasa hivi bado ipo, lakini vile vile hajamjibu kuonesha kwamba tayari maneno ameshamwingia, kwa sababu light kama wangelikuwa hawako pamoja hawa watu, manake Harmonize angeshushuliwa kweli kweli. Na Kajala Masanja tunafahamu alivyo serious, alafu comment kitu kama hicho kwenye page yake Instagram bila makubaliano yoyote yale, nadhani kitanuka. Lakini sasa hivi inavyoonekana ni kwamba hawa watu tayari wako pamoja. Huyu akaja akasema kwamba Harmonize Konde Boy Coco anasema kwamba yao yao mambo yametiki na kukubali sana mjomba. Umeingia saa kwamba Harmonize best couple Konde Gang for everybody. Umeingia saa kwamba Harmonize asante sana Konde, Mungu kajibu. Umeingia saa kwamba brother I salute you. Huyo mwingine akaja akasemaje huyu? Mwingine anasema kwamba Harmonize anasema pumbavu kabisa wewe, muache. Anasema twende mbele huko, kwenda mbele huko. Okay. Kwa sababu kwamba Harmonize wacha kujitetea na kujieleza sana brother. Anasema kwamba si ukae single tu, mbona unajieleza sana, huna nyota ya mapenzi au? Huyo mwingine akaja akasema kwamba Harmonize kifuatacho taa itawashwa mchana kweupe. Anasema nguvu ya Range Rover imefanya kazi brother. Unaona bwana, so watu wanaamini pia kwamba Kajala Masanja bwana inawezekana karudi kwa Harmonize kutokana na nguvu ya Range Rover. Kwa sasa kwamba never give up Harmonize, you remember this song, a legend never die. Mwingine akaja akasema kwamba low, akasema kwamba Harmonize aliblokiwa bro, uliblokiwa bro. Okay. Huyu mwingine akaja akasemaje huyu? Anasema Harmonize uko poa sana brother. Kwa sasa kwamba utafute mwingine, huyu hata umnunulie hayo, kwamba huyu hata umnunulie eti sijui ameandika hapo matusi, akiwa anasema kwamba hawezi kukurudia kamwe. Kwa sababu kwamba umri nao ni namba tu. Anasema nilimuona kwenye mabanda ya sinema, kama unamjua mtaje. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba sema mdogo wangu king'ang'anizi sana wewe ka. Sasa kwamba Harmonize never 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 give up brother. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba Harmonize tuna force sio mpaka kieleweke. Kwamba ni mwendo wa kuforce tu mpaka kieleweke. Kwa sababu kwamba best apologize you deserve her love.
Mwingine sasa kwamba brother unalilia. Ya mwingine akaja akasemaje huyo? Hasa kwamba kwani kashakubali brother? Maana naona umeshaanza kumuita wife. Kwa sasa kwamba Harmonize Konde Boy, I'm happy reunion so soon. Kwa sasa kwamba toto hajarudi bado, mwanajeshi ashindwi kitu. Anasema kwamba pambania kombe brother. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kilio kilimfikia Maulana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba I love them together. Kwa sababu kwamba napenda sana kuona pamoja na Mungu awatunze muishi kaa kwa amani na upendo. Mwingine akaja akasema kwamba oh, anasema kwamba brother, tunakaribia kutoboa, haina kufeli mpaka tuchomeke tena. Huyu mwingine akaja akasemaje huyu? Hasa kwamba maki hapo kwanza nicheke, kumbe watu washarudiana kitambo tu. Kwa sababu kwamba Harmonize ni mmoja tu. Anasema kwamba nilie nikiomba hili kwamba niliyekuwa nikiomba ili penzi lirudi kama zamani, good couple. Huyo mwingine akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba Harmonize safi sana kaka, umetuletea ukipendacho. Anyway, hakuna kingine tena, maisha ni haya haya. Mwingine akaja akasema kwamba Harmonize okay. Kwa sababu kwamba Harmonize kaka ashaona mambo yamekuwa kwamba Harmonize kaka ashaona mambo yamekuwa mbumia kwenye love ya dada. Anasema eti kama linki kwenye umeneja kwamba kamlinki kwenye umeneja kaka, ningekushauri tu fanya kazi. Okay. Wewe mwingine akaja akasema kwamba Harmonize kwa kweli nimefurahi sana nyewe watu kurudiana. Mungu awatunze na muendelee kuwa pamoja daima. Mwingine sasa kwamba brother unazingua sana, kuna watu wengine kwenye maisha yako waache waende, usifosi. Mwingine anasema kwamba da nimefurahi sana ise Kajala kurudi kwa Harmonize. Kwa sababu kwamba Harmonize ubarikiwe sana kaka. Anasema kwamba kwa kuweka ukweli wako hadharani. Anasema sasa twangoja harusi tu basi. So hayo ni maoni ya watu, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.